Ruto ni miongoni mwa wanasiasa tajika humu nchini walioweka wazi nia zao za kuingia kwenye ikulu ya Kenya kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2022 kurithi mikoba ya swahiba wake Uhuru Kenyatta. Lakini Ruto ni nani haswa? Ruto anatoka katika familia ya kawaida tu na kuwa mwanasiasa tajika humu nchini. Anatokea kwenye jamii ya Wakalenjin akizaliwa Disemba 21 mwaka wa 1966 katika kijiji cha Sugoi magharibi mwa bonde la Ufa. Elimu yake ya msingi na sekondari amesomea katika shule za kawaida kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Waliosoma naye hasa shule ya sekondari wanamkumbuka Ruto kama mtu mtaratibu, mwenye haya na wakati wote akijiweka kama mtu wa kawaida tu. Kwa mujibu wa mama yake Sarah Cheruiyot, hakuwa mkaidi na wakati wote alikuwa mtiifu, mwaminifu na anayefika kwa wakati. Hakuwa mtu anayependa ugomvi ama kugombana na wenzake. Muda mwingi alikuwa akibeba kitabu kwa ajili ya kujisomea. Akiwa chuo kikuu, alikuwa kiongozi wa kwaya ya Umoja wa Wakristo chuoni humo. Akiwa kwenye masuala hayo ya kwaya ya kanisa, alikutana na mtu aliyemhusudu sana kwenye siasa, rais wa zamani wa Kenya Daniel Arap Moi. Kama ilivyo kwa Ruto, Rais Moi pia anatokea kwenye jamii ya Wakalenjin na muumini wa kanisa. Ruto alisaidia kuanzishwa kwa kikundi cha vijana kilichoitwa Youth for KANU, yaani YK92, ambacho Moi alikitumia kurejea madarakani mwaka wa 1992. Moja ya kampeni kubwa ya kikundi hicho ilikuwa ni kumwaga mabilioni ya pesa, hatua ambayo baadaye ilikuja kulaumiwa kuwa chanzo cha mtikiso wa uchumi katika miaka ya mwanzoni mwa 1990s. Inaeleweka kwamba wakati huu ndio Ruto alipotengeneza utajiri wake. Ruto aliingia kwenye siasa kwa mgongo wa kundi la vijana la Youth for KANU. Alichaguliwa kuwa mbunge mwaka wa 1997 na muda mfupi baadaye akawa mmoja wa wanasiasa wakubwa nchini Kenya. Wakati KANU ilipoanguka mwaka wa 2002, Moi alimteua Ruto kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kabla ya kumpandisha cheo na kuwa waziri kamili. Mpaka wakati huo, maafisa wengi wakubwa walijiondoa katika chama tawala, hasa baada ya kuteuliwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wa kiti cha urais na kupewa baraka na Moi. Ingawa KANU ilishindwa uchaguzi, Ruto alitetea kiti chake cha ubunge na akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho mwaka wa 2005. Ilipofika mwaka wa 2006, akatangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007. Hapo akaanza kufanya kazi kwa karibu na Raila Odinga, waziri wa zamani na hasimu mkubwa wa Rais Moi. Alitumia sana redio maarufu kwa Wakalenjin Kass FM kama jukwaa la kupitisha ajenda zake. Alihama chama cha KANU na kujiunga na chama cha Odinga cha Orange Democratic Movement ODM. Kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta fursa za kisiasa ni siasa zilizoshamiri sana Kenya kwa sasa, na wanasiasa wengi wamekuwa wakifanya hivyo, jambo ambalo halimtofautishi na wanasiasa wengine. William Ruto alishindwa katika kura za ndani za kumsaka mgombea rais kupitia ODM, lakini alikuwa mstari wa mbele kushawishi mamilioni ya wananchi wa eneo bonde la Ufa anakotokea na maeneo mengine kumuunga mkono Raila Odinga, kiasi cha hata kura za maoni kuonyesha kwamba alikuwa anashinda uchaguzi mkuu wa 2007. Alikuwa mtu wa karibu wa Odinga na mpiganaji wakati wake wote wa uchaguzi na zoezi la kuhesabu kura. Mamlaka za uchaguzi zikamtangaza Rais Kibaki kumshinda Odinga, na hapo ukawa mwanzo wa ghasia kubwa za kikabila zilizodumu mwaka hadi Februari 28. Kibaki na Odinga walipokubaliana kuunda serikali ya muungano, Ruto akateuliwa kuwa waziri wa kilimo. Kama sehemu ya makubaliano, uchaguzi wa vurugu hiyo ukafanyika na wote Rais Kibaki, Waziri Mkuu Odinga wakaishia kwenye tuhuma za ndani, huku Ruto ambaye tayari walishatofautiana na Odinga akapelekwa kwenye mahakama ya kimataifa na uhalifu wa kivita ICC.
Ruto alikana kwa nguvu tuhuma zozote za kuhusika kwake na ghasia na kusema alichokiamini ni kwamba tuhuma hizo ni za kutungwa. Kuwa mwanasiasa kunahitaji uwe na ngozi ngumu, lakini kuwa sehemu ya Ruto kunahitaji kuwa ngozi ngumu hata zaidi. Ni miongoni mwa wanasiasa wachache waliopita mahasibu makubwa katika maisha yao ya kisiasa nchini Kenya. Amekuwa akizongwa na vitendo vya rushwa ambavyo mara zote amekuwa akikana kuhusika navyo. Mwezi Februari mwaka wa 2009, almanusura apigiwe kura za kutokuwa na imani naye kutokana na kashfa ya mahindi chini ya wizara yake. Oktoba 2010 akawekewa kando kwenye baraza la mawaziri kufuatia tuhuma za kuuza ardhi ya umma. Baadaye akarejeshwa. Juni mwaka wa 2013, Mahakama Kuu iliamuru kusalimisha ekari 100 na kumpa fidia mkulima ambaye alimtuhumu Ruto kumpokonya ardhi hiyo wakati wa vurugu za mwaka wa 2007. Hata hivyo, naibu rais huyo amekuwa akisisitiza kwamba yeye hana shida, hana tatizo na kusema utajiri wake unatokana na juhudi za kuchapa kazi. Kasheshe lingine kubwa ambalo hawezi kulisahau Ruto ni la kufikishwa katika mahakama ya jinai ya ICC. Aliyewasilisha majina ya waliohusika kwenye ghasia za Kenya alikuwa Kofi Annan, msuluhishi na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ruto aliwahi kuliambia gazeti la Sunday Nation la Kenya mwaka wa 2009 kwamba Annan anapaswa kuwasilisha bahasha hiyo ili uchunguzi mzuri uweze kuanza. Mahakama hiyo iliondoa mashtaka kwa washukiwa wengine na kusalia na Kenyatta na Ruto na Joshua Arap Sang, mwandishi kutoka Radio Kass FM, radio ambayo alituhumiwa kwa kuchochea vurugu kwa kusaidia kuratibu mashambulizi dhidi ya jamii ya Wakikuyu. Mbali na hayo, Ruto amezuiwa mara kadhaa kufanya mikutano ya kisiasa na hata wakati mwingine kuzuiliwa kutoka nje hata kwa shughuli za kibinafsi. Uhusiano wa Ruto na Kenyatta kwa mara ya kwanza ulianza kutikisika mwezi Machi mwaka wa 2018 wakati Rais Kenyatta alimtambulisha na kumkaribisha hasimu wake wa zamani Odinga kama mshirika wake mwingine wa tatu. Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017, Odinga ambaye alikuwa sehemu ya muungano mwingine wa NASA akiwa na washirika wengine alipinga matokeo ya uchaguzi huo akisema hayakuwa sahihi kwa vile uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Uhuru akatumia nafasi yake ya urais kumleta karibu zaidi Odinga. Wakati huu anakwenda kumaliza muhula wake wa pili wa urais na kupeana mkono kuashiria kumalizika kwa uhasama wao wa kisiasa na kusisitiza amani iliyoanza kutetereka baada ya matokeo ya uchaguzi. Kenyatta hakutaka kurejea kwenye ghasia za mwaka wa 2007. Alitaka amani, na amani hiyo aliona inawezekana kama atamsongeza karibu Odinga. Ruto aligoma kuachia ngazi nafasi yake ya naibu rais kama ilivyoshauriwa na wengi, lakini wadadisi walisema kusalia kwake kwenye nafasi hiyo lilimpa nguvu na jukwaa la kuendelea na harakati zake za kuingia Ikulu mwakani. Je, swala kuu ni lipi? Inawezekana naibu wa rais amefafanua msingi ambao uchaguzi huu unapigwa vita, yani uchumi. Ingawa katika chaguzi za hivi majuzi mijadala kuhusu ufisadi na haki imetawala, wakati huu watu wanafikiria sana mifuko yao. Akitoka katika jamii ya kawaida, Bwana Ruto ambaye sasa ni tajiri ameonyesha picha kuwa yeye ni maskini ambaye atafanya wengine kuwa matajiri. Katika taifa hili changa ameangazia sera za kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana, na mwaka wa 2018 akabuni msemo Hustler Nation, akimaanisha watu wanahangaika kutafuta riziki. Katika kitendo cha kufikirika cha ishara ya kisiasa pamoja na bidhaa za kawaida za uchaguzi, ametoa mikokoteni ya bure kwenye mikutano yake ya kampeni, akionyesha jinsi atakavyoshughulika na maisha ya hasla. Kwa mara ya kwanza nchini Kenya, tunaweza sema tunaye mtu ambaye ako na roho ya Wakenya ndani yake, mtu ambaye Wakenya wana matumaini kwamba Agosti ifikapo tarehe 9 maisha yao yatabadilika. Ama kweli shujaa huwa anaundwa kupitia changamoto Alizopitia. Leo tunaye shujaa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa muhtasari, hiyo ndiyo imekuwa safari ya Daktari William Samoei Ruto kwenye ulingo wa kisiasa. Sasa yetu ni kutupa macho na kuona iwapo ndoto yake ya kisiasa ya kuongoza taifa la Kenya itatimia tarehe 9 mwezi Agosti. Kwangu ni kumtakia kila la heri. Mimi nafahamika kama MC Wanyoike the Brand.